Wamekupiga?
Hamna.
Nani kakupiga? Usilie ndio ukubwa huo.
Ah?
Usilie ndio ukubwa.
Hamna, kawaida tu. Kawaida tu.
Kawaida nini? Kupigwa kawaida?
Matokeo ni sehemu ya mchezo.
Lakini sasa mbona unalia kama ndio sehemu ya mchezo?
Unajua sometimes sio kwamba nalia ni kwa sababu ila ni kwamba yani muda mwingine matokeo ni sehemu ya mchezo, tunakubali, lakini pia muda mwingine na sisi tuna mapenzi, lakini ukiacha mapenzi pia sisi tumezidi kuwa wanyonge sana kwenye dabi. Yani tumekuwa wanyonge mno. Dabi sisi tunakuwa wanyonge, tunakuwa wanyonge.
Pole sana.
Tunakuwa wanyonge, yani ni swala linaloumiza. Japokuwa goli lenyewe lina namna gani, sijui walioko kwenye TV labda pengine wanaona vizuri kutuzidi sisi wa uwanjani, lakini kwa macho yangu nimeona kuna goli kama lina uwa, lakini labda niseme hivyo wataalamu wa football ndio wanajua, lakini ukiacha hivyo matokeo tumeyapata. Kiukweli matokeo yametuumiza, ndio tunaanza msimu, matokeo yametuvunja moyo kwa kweli, lakini hatujakata tamaa na timu yetu, bado tunaipenda timu yetu. Nadhani hata nyewe waandishi mmeona timu ni nzuri, isipokuwa basi ni matokeo hayajawa upande wetu, kwa sababu hata muda tunakuja kufungua lile goli timu ilikuwa inacheza vizuri, mchezo tulikuwa tunao sisi, na nadhani watani wetu ukiacha nje ya timu, nje ya uwezo wa timu na nini, na hisi watani zetu kuna sehemu wanatuzidi kwenye hii michezo ya dabi, kuna sehemu wanatuzidi, kwa sababu ukija kuangalia sio dabi ya kwanza, sio dabi ya pili, tunaingia tuko perfect kabisa, kwa sababu dabi ukiachana na kwamba sio mara timu mbovu sio nini, ukiangalia mchezo wenyewe dakika 90 tunacheza perfect, lakini kupata matokeo inakuwa changamoto.
Ukija kuangalia timu ya msimu huu tunaoanza nao ni timu ambayo asilimia kubwa wachezaji wengi sana wamesajiliwa ni wageni. Ni mwenyewe hatukutarajia kwamba kwa timu ambayo inatengenezwa kwa upya kwamba tunaweza ikafungwa goli moja, na kwenyewe kwa bahati mbaya sana. Kwa hiyo sisi tunajivunia bado nimefungwa goli moja, lakini nasikia bado roho yangu bado ni safi kabisa. Nimeiona timu ilivyo nzuri, timu inavyopambana, vijana wanavyojituma uwanjani. Kwamba wenyewe Yanga wenyewe tuliocheza nao, lakini bado walikuwa wanapumulia gesi, wanakaa uwanjani wanacheza mpira lakini wanapumulia gesi.
Unapokuja ndio tunavyokupokea blaza. Tuliambia nyie bado tengenezeni timu blaza. Timu yenu bado kweli mna wachezaji lakini sio leo. Huwezi kushindana na Yanga tena kwa uwanja huu. Na mimi nasema wamshukuru refari. Nakwambia blaza, nimepokea kwa nimefurahi sana. Na nyoli goli moja, tumenyimwa magoli mawili. Watu kwa tunawapiga 4 kabisa.
Kelele za nini? Goli moja kelele na goli tano mfanyaje?
Wameupata. Wameulilia, wameupata.
Lakini unazungumziaje chama lako Yanga?
Chama Yanga hatari baba. Yanga level nyingine, next level. Haifananishi na timu yoyote hapa Bongo.